Si kosa. Lakini maandiko inasema pamoja na kuwa akida, ndani ya moyo wake alikuwa mcha Mungu licha ya kuwa hakuwa amempokea Yesu. Na alipokuwa akimcha Mungu, maandiko inasema yeye pamoja na nyumba yake. Kwa hivyo kuna watu hata leo ambao hawaendi kanisani, lakini vile wanaishi Mungu anawanotice wako. Sisemi watu wasiende kanisani, lakini kisa kama hiki, kulikuwa na Kornelio, aliishi mahali watu wakimwangalia hana mahali penye anaenda kanisani, lakini maandiko inasema kwamba alikuwa mchaji wa Mungu. Aliomba wakati bado hajaokoka. Aliwapa watu sadaka nyingi wakati bado alikuwa bado. Na mambo aliyoyafanya akiambatanisha mawili na kumcha Mungu, maandiko inasema kwamba alipokuwa akiendelea ikabidi Mungu atumanishe message kwake. Akatuma malaika kwake ampatie habari kwamba Bwana we, sala zako na sadaka zako zimefika. Na kwa sababu zimefika, kila wakati Mungu akiziangalia zikiwa mbili anakukumbuka. Sasa imefanyika ukumbusho mbele za Mungu, na ndio maana amenituma. Katika ndoto Kornelio anaelezwa maelezo haya. Kwa hivyo Mungu sasa anaanza ku process ya kumleta kwa the right position. Sasa Mungu anamtuma Apostle Peter aje kwake, lakini kabla amtume anamwarifu kwanza kwamba yupo mtu Yafa, tuma watu waende wakamlete. Aha. Basi huyu mtu akatumanisha watu, na hiyo hadithi inaendelea, inaendelea, inaendelea pale. Ile kitu tunajifundisha hapa usiku wa leo ni kwamba wakati nataka kwanza tuweze kuelewa kwamba Yesu Kristo wakati alikuwa duniani alihubiri Injili na akaambia mitume, mningoje kwa chumba cha juu, msitoke hadi mpokee nguvu, na mkishapokea nguvu basi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na kisha baada ya Samaria ulimwenguni kote. Na kumbuka kwamba wokovu ilikuwa kwa watu fulani, lakini Yesu Kristo alikuwa ameshajua kitakachoendelea. Kwa hivyo wakati Kornelio alijiweka kwa laini nzuri na Mungu, anafanya maombi, anatoa sadaka zake, basi Mungu akachagua kupitia kwa Kornelio awafikishie wokovu mataifa wote, ambayo ni wewe na huyo umekaa na yeye. Unajua kwamba wokovu haikukuwa yetu? Halo? Unajua kwamba haikukuwa yetu? Ilikuwa ya Wayahudi. Haikukuwa yetu, sisi ndio mataifa. Wale ambao Mungu alitumia Kornelio kama mlango kuleta wokovu kwa mataifa, hadi sisi tukaupata. Wokovu ulikuwa kwa Wayahudi. Ukisoma Injili ya Yohana 1 hapo ukiendelea hadi mstari wa ngapi? Wa 21, 23 hapo ukiendelea. Maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na hao ndio waliaminio neno. Kwa hivyo wokovu haukukuwa ya mataifa. Unajua sasa hizi tunasema mataifa wale ambao hawajapokea, kwa sababu tumepokea kwa neema na tumeingia sasa kwa wokovu kwa nafasi ya wale Wayahudi.